Usinipite Mwokozi, naomba unisikie unapozuru wengine, na mimi usinipite. Usinipite Mwokozi, naomba unisikie unapozuru wengine, na mimi usinipite.
Yesu, Yesu wangu, Baba yangu, wewe Mungu wangu, ni maombi kwako unikumbuke kweli Yesu, Baba yangu, nakutegemea na kutumaini, ni maombi kwako unikumbuke kweli Yesu, Yesu, Baba yangu, Yesu, ni maombi yangu unikumbuke kweli Yesu, Baba yangu, Yesu, Mungu wangu, ni maombi yangu kwako unikumbuke Mwokozi.
Mheshimiwa mkaguzi, viongozi wa jimbo, viongozi wa wilaya zote nne, viongozi wa dinali, washirika, watazamaji wote na wasikilizaji wote kwa ujumla. Mbele yenu ni kikundi namba 7. Nasi tunawaleteni nyimbo tatu mfululizo, tukianza na wimbo mkuu unaopatikana katika kitabu cha nyimbo za Kikristo namba 78 toleo la 3. Pigo lake ni 4-4 na unaanza na maneno yasemayo Bwana wetu Yesu. Wimbo wa pili ni kutoka kwenye muhtasari wetu wa vijana A 2024. Nao una maneno yasemayo leo mkisikia sauti yake msiifanye migumu mioyo yenu. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni C. Wimbo wa tatu ni chaguo letu, nao una maneno yasemayo moyoni mwangu nina siri. Pigo lake ni 4-4, ufunguo wake ni G kuu. Ufunguo wa wimbo mkuu ni G kuu. Tunawatakia usikilizaji mwema, utazamaji mwema na ukaguzi mwema. Karibu kwa kutusikiliza. Asante.
Bwana wetu Yesu aliwaamuru wanafunzi akisema, enendeni muwafanye Mataifa yote kuwa wanafunzi. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Wanafunzi wake waliyapokea maagizo yake Yesu, waliwabatiza nao wakaponywa waliomwamini Yesu. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kumwamini Mungu Baba naye Mwana naye Roho Mtakatifu, nawe utapata wokovu kwa Yesu, ndiye kimbilio lako. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi.
Unapokuwa duniani ndugu, kiwapi kielelezo chako? Kwa mwenendo wako unaenenda vipi? Kwa tabia zako unaenenda vipi? Kwa mwenendo wako unaenenda vipi? Kwa tabia zako unaenenda vipi? Jiulize. Kwa mwenendo wako unaenenda vipi? Kwa tabia zako unaenenda vipi? Kwa mwenendo wako unaenenda vipi? Kwa tabia zako unaenenda vipi? Jiulize. Nasema uongo, kiburi tena na tamaa za dunia zimekithiri, haumwogopi Mungu wala neno lake haulitii.
Tumekuwa waongo kwa Kristo twasema
Tunasema uongo,
la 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 la.
kiburi tena na tamaa za dunia zimekithiri, haumwogopi Mungu wala neno lake haulitii.
Hamuogopi Mungu. Leo leo
Leo uisikie sauti ya Mungu, usifanye moyo kuwa mgumu. Leo uisikie sauti ya Mungu, usifanye moyo kuwa mgumu.
unaposikia maneno ya Mungu mpendwa, leo
Leo uisikie sauti ya Mungu, usifanye moyo kuwa mgumu.
ya Mungu we usifanye
Leo uisikie sauti ya Mungu, usifanye moyo kuwa mgumu. Tujifunze kwa Waisraeli walifika Kanaani kwa siku nyingi. Tujifunze kwa Waisraeli walifika Kanaani kwa siku nyingi.
tatizo lao walipuuzia
Tatizo lao walipuuzia neno la Mungu,
ikiwaonya
likiwaonya wayaache mambo ya ulimwengu.
tatizo lao
Tatizo lao walipuuzia neno la Mungu,
ikiwaonya
likiwaonya wayaache mambo ya ulimwengu.
ae ae Hayo yakawachelewesha kuifikia, wakayashikilia mambo ya dunia, wakang'ang'ana nayo. Hayo
Yakawachelewesha kuifikia Kanaani.
Kuna madhara ya kutolisikia neno la Mungu. Wakristo wengi tunaangamia sababu hatuna neno. Yako madhara ya kulipuuzia neno la Mungu. Wakristo wengi tunaangamia sababu hatuna neno. Ni kweli tumelisikia neno tukapuuzia, ndio maana mambo yetu hayaendi sawa. Yeah. Ni kweli tumelisikia neno tukapuuzia, ndio maana mambo yetu mengi hayaendi sawa.
Mungu anapotaka kusema na sisi hutumia neno lake. Mungu anapotaka kuzungumza na sisi hutumia neno lake. Usifanye mioyo yako migumu usikiapo neno. Oh. Kweli tusifanye mioyo yetu migumu, tuelewe neno. Oh, tusifanye mioyo yetu tuelewe neno. Mungu anaposema nasi tusifanye mioyo yetu Mungu anapozungumza nasi tusifanye mioyo yetu migumu, usiwe mbishi mpendwa, unaposikia neno, mioyo yetu migumu, tusiwe na mioyo ya jiwe, bali tuwe na mioyo ya nyama. Mioyo yetu migumu.
Bado natafuta wa kumweleza, wengine hawa wataniletea maumivu. Moyoni mwangu nina siri, ila bado natafuta wa kumweleza, wengine hawa wataniletea maumivu. Ufahamu wangu umekoma, bado natafuta wa kumweleza nimjue. Hivi ni nani? Hivi ni nani? Ufahamu wangu umekoma, bado natafuta wa kumweleza nimjue. Hivi ni nani? Hivi ni nani? Atayekuwa msiri wa kunitunza moyoni? Hivi ni nani? Hivi ni nani? Atayekuwa msiri wa kunitunza moyoni? Hivi ni nani? Hivi ni nani? Maana siwataki marafiki wa dunia wana unafiki. Hivi ni nani? Hivi ni nani? Maana siwataki marafiki wa dunia wana unafiki. Hivi ni nani? Hivi ni nani?
Ikiwa kwako kuna neno, sasa kwa nini yanitishe maneno? E Mungu wangu, nimeweka imani yangu kwako, nahitaji msaada wako. Wanadamu wanasema vibaya, wanadamu wana nia mbaya, na mimi nikiwa kwako Yesu naamini niko salama, nami najikabidhi kwako Yesu, wewe ndiwe msaada wangu. Sitazami wanasema nini, na kutazama wewe mwenye neno moja tu. Oh, oh, oh.
Maneno ya wanadamu si sababu ya kuniletea shida moyoni. Nikikaa na wewe najua ni furaha, yani ni furaha. Sitishwi na maneno wala vikwazo vya mwanadamu yeyote. Nikikaa na wewe najua ni furaha, yani ni furaha. Siwezi yazuia maneno, ila nitasikiliza neno lako tu. Siwezi yazuia maneno yakisemwa, sababu vinywa ni mali yao, sababu neno lako ni taa yangu. Siwezi yazuia maneno
Wangu. Yeye hajawahi sema uongo, Yesu wangu. Yo, Yesu wangu. Yeye hajawahi sema uongo, Yesu wangu. Yo, Yesu wangu. Pale
Pale nilipojaribu kwa wanadamu,
kwa wanadamu, kwa wanadamu,
niliambulia vidonda, sikupata raha ya kuwa na rafiki,
na rafiki,
ya kuwa na rafiki.
Pale
Pale nilipojaribu kwa wanadamu,
kwa wanadamu,
kwa wanadamu, niliambulia vidonda, sikupata raha ya kuwa na rafiki, ya kuwa na rafiki.
kwa wanadamu, na rafiki, Imarisha moyo Bwana, imarisha moyo wangu, Yesu wangu, imarisha moyo Bwana, imarisha moyo wangu, nitengeneze kwa upya Bwana wangu, ganga ganga jeraha zangu, wanadamu wameniumiza vya kutosha, wewe Yesu ndiye msaada wangu. Oh, imarisha moyo,
Imarisha moyo,
imarisha moyo,
imarisha moyo,
tabibu rafiki yangu ni wewe,
imarisha moyo,
imarisha moyo
imarisha moyo,
Bwana, ganga ganga jeraha zangu,
imarisha moyo,
tegemeo langu ni wewe,
imarisha moyo,
rafiki, tabibu wa kweli,
imarisha
imarisha moyo wangu.
imarisha
Hakuna kama wewe,
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo nayo damu yaliyotoka humo. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo, unificha, unificha, adui huyo atanipata. Unificha, unificha, adui huyo atanipata. Unificha Baba, huyu Yesu ndiye mwamba wangu, mkononi mwake unificha. Huyu Yesu mkononi mwake, mkononi mwake Bwana unificha, unificha Baba, adui huyo atanipata. Unificha Baba, nimejificha miguuni pake, adui atanipata. Oh, unificha Yesu, unificha adui atanipata mimi. Oh, unificha Baba, unificha, unificha mkononi mwake.
Mheshimiwa mkaguzi na watazamaji wote kwa ujumla, na hapa ndipo mwisho wa uimbaji wetu. Asante.